Ombi letu kwa uongozi wako, ombi letu kwa uongozi wako, tunahitaji miundombinu mizuri, tunahitaji miundombinu mizuri. Hakika shule yetu haina umeme, shule yetu haina umeme, upungufu wa madawati, madirisha na milango, upungufu wa madawati, madirisha na milango. Hakika shule yetu haina umeme, shule yetu haina umeme, upungufu wa madawati, madirisha na milango, upungufu wa madawati, madirisha na milango. Hakika. Asanteni sana wageni wetu kwa kufika hapa airport. Tunawashukuru sana kwa misaada yote mliotoa huko mlikotoka hata hapa mlipofika. Pia tutaomba, tulioomba hiyo misaada tunaomba mtutimizie. Tunawashukuru. Karibuni tena katika shule ya msingi Airport.
Lakini cha msingi, Madam Tulia, kata Iyela ulipo tupo, kwa sababu unapigania maendeleo. Kauli mbiu yetu sisi ya kata Iyela, wana CCM na wengine wote, tunasema Dr. Tulia ulipo na sisi tupo, kwa sababu wewe ni mpenda maendeleo.
Lakini niseme nimefurahi tena kufika kata hii ya Iyela kwa ajili ya hili zoezi fupi la siku ya leo, ili watoto wetu waendelee kwenda madarasani, maana leo ni siku ya shule, lakini pia na sisi wengine tukaendelee na shughuli nyingine na walimu wakaendelee kufundisha. Tunatamani watoto wetu wafaulu. Kwa hiyo hatutachukua muda mrefu sana. Lakini ndugu zangu, nimezisikia risala hapa zilizosomwa kwa ajili ya hizi shule zetu mbili. Kama ratiba ingekuwa na ruhusu ningekuja kwenye shule moja alafu nije kwenye shule nyingine wakati mwingine. Naona watoto hapa wamebanana sana, kila mtu anatamani ndo angekuwa karibu. Na pengine nitatafuta muda nishike mkono siku nyingine, lakini sio leo, ili kila mtu awe ameridhika. Lakini nimefurahi kuwaona wote, nimefurahi kuwaona wananchi mliojitokeza kwa wingi. Asanteni sana kwa kuja. Inaonyesha namna ambavyo mko tayari kushirikiana na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri, mazingira yanakuwa mazuri. Hata mimi nimekuja hapa nikigeuka hivi, pamoja na changamoto hizi zilizosemwa zinanipa picha kwamba wakazi wa hii mitaa ambayo inahusika kwenye hizi shule mnajitahidi kuchanga michango ili shule zetu zikae katika hali nzuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana. Na pamoja na huo utayari wenu, na sisi leo kama taasisi ya Tulia Trust tumekuja kuungana pamoja nanyi katika zoezi zima ambalo huwa mnaendelea nalo. Na wameimba watoto wangu hapa, jamani, nitawapa zawadi, maana zawadi haziwezi kumfikia kila mtu, lakini watoto walioimba kwaya hapa wamerahisisha kuelewa changamoto. Unajua saa nyingine mtu anaweza akasoma ukawa hujasikia, lakini wimbo lazima utasikiliza. Na ndio maana hata makanisani kwaya ikiwa inaimba watu wote tunakuwa macho. Lakini sasa saa ya mahubiri watu wanasinzia, mwingine anaanza kuwaza nyumbani na mambo kama hayo. Kwa hiyo watoto wetu wameimba wimbo mzuri, niwapongeze sana. Nimpongeze mwalimu aliyewafundisha hayo mambo aliyoyaimba. Kwa hiyo ninawashukuru pia kwa yote waliozungumza kuhusu mimi. Lakini pia ninawashukuru kwa yale waliozungumza kuhusu Mheshimiwa Rais, asanteni sana. Na hata hizi risala mbili za hizi shule mbili, shule ya msingi Pambogo na hii shule ya msingi Airport, zinaashiria utambuzi wa mchango mkubwa unaofanywa na serikali ya awamu ya tano. Sasa yako mazingira, kuna watu huwa hawaelewi kwa nini kila saa tunasema serikali ya awamu ya tano, tunasema Dr. Magufuli kafanya hiki na kile. Serikali ya awamu ya tano ndio inayotawala sasa jamani. Kwa hiyo lazima tuseme. Lakini pia kiongozi wa nchi kwa sasa ni rais, na aliyesema elimu bure ni ilani ya CCM na rais anatekeleza ilani ya CCM. Kwa hiyo tukisema kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais kwamba ufaulu umeongezeka shuleni na watoto wameongezeka shuleni na fedha zinapatikana kwa wakati, si tumewasikia hapa jamani? Maana hata kama unataka Kubeza hizo fedha wameshasema walimu zinakuja kila mwezi. Sasa wewe hutaki kipi kwenye hapo? Zinakuja kila mwezi. Hata kama wewe unaona ni hela ndogo, ongeza basi za kwako ili zisaidie kusonga mbele. Maana usije kuwa unaona ni kidogo kwa sababu ukatoa mwingine. Na wewe unajipiga piga unaenda hapo. Si ndio hivyo jamani? Kama unataka mashindano ndio huwa yanaenda hivyo. Mashindano kama jana hivi. Jana Yanga
Yanga tumeshinda. Simba sasa mpaka moyo kanapasuka.
kama jana Yanga wakisema wameshinda, jamani si wameshinda, wamefunga goli. Na wewe ukitaka kujipandisha mabega hivi, wewe unachofanya, wao walifunga moja, unafunga mawili. Si ndio? Lakini huwezi kusema umeshinda wakati upande wako unasoma zero. Hata kama wewe ni Simba mwenzangu, jitahidi tu, pambana na hali. Mimi timu zote zangu, kwa hiyo Yanga nawapongeza na Simba watie bidii, siku nyingine wataifunga Yanga. Kwa hiyo nilikuwa nasema hivi, sisi wananchi lazima tuanzie mahali pa kushukuru. Hata tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, huwa unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Husubiri mpaka uwe na gari ndio uanze kusema namshukuru Mungu. Ama husubiri kwamba mpaka uwe huumwi chochote ukiamka hata kidole. Mwenyekiti mwenyewe hapa anaumwa mafua leo. Lakini ukiamka tu unaanza na kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwanza una uhai. Aliyekufa hana nafasi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hata sisi tunaposema tunashukuru kwa hizi salamu zilizotolewa za kuashiria namna ambavyo Mheshimiwa Rais anasimamia utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi vizuri, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia niwashukuru walimu na bodi zao kwa sababu pamoja na kusema hayo, lakini wamefanya bidii, watoto wetu wanafanya vizuri pamoja na changamoto hizo. Walimu nimesikia hapo idadi, mnajitahidi sana walimu wakuu, lakini hapa pia kuna afisa elimu na mkurugenzi wetu wa kata yuko hapa. Walimu ninawashukuru sana kwa kazi nzuri, lakini niwaombe muendelee, hatutamani hata afeli mtoto mmoja, kwa sababu sisi wazazi tukileta watoto tunataka wote wafaulu, haijalishi wana akili kiasi gani. Sisi tunaamini watoto wetu wote wana akili na tunataka wote wafaulu. Kwa hiyo muendelee kutia bidii, lakini tunatambua bidii yenu hata sasa, ila tunatamani muendelee kuiongeza ili watoto wetu wote wafaulu. Kama nilivyozungumza, changamoto zilizotajwa ni nyingi, lakini changamoto zingine ni zile ambazo siku ya leo tutaanza kushirikiana nanyi kwenye kuzitatua na tutaendelea kufanya hivyo. Lakini niwaombe sana wananchi wenzangu, tusichoke. Watoto hawa wamesema wanaishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa elimu bure, lakini wanatamani mazingira yao ya kusoma yawe mazuri zaidi. Walimu wamepongeza kuhusu vitabu, lakini watoto wanataka madarasa yawe vizuri, madawati yawepo na mambo kama hayo. Kwa hiyo sisi kama wananchi lazima na sisi tuhakikishe watoto wetu wanasoma katika mazingira magumu. Wale watu wa kusema elimu ni bure, kwa hiyo sitaki kuchangia chochote shuleni, hapana, si sawa sawa. Leo tumekuja na mifuko ya simenti kwa ajili ya shule zote mbili. Kila shule itapata mifuko 100 ya simenti.
Jamani,
Kama nilivyosema.
jamani, mngeshangilia msimamo wa kina mama nyie, he? Asante uchungu wa mwana sasa wapo.
Haya, asante sana. Asante sana. Lakini kwa sababu kama nilivyosema changamoto zilizosomwa ni nyingi na sisi tumezisikia. Tumeleta hii mifuko 100 kwa ajili ya shule ya msingi Airport na mifuko 100 kwa ajili ya shule ya msingi Pambogo ili zianze kusaidia kwenye ukarabati wa madarasa. Lakini ziko changamoto nimesoma hapo, vyoo vya walimu na hata vyoo vya wanafunzi. Darasa sio peke yake, wanafunzi wakishakuwa wengi lazima mazingira yao ya maliwatoni pia yawe mazuri, kwa sababu wakipanga foleni kama hivyo wanaweza kusukumana na mambo kama hayo. Kwa hiyo tutaendelea kutatua pamoja hizi changamoto zinazojitokeza. Kwa siku ya leo, kwa sababu ya mazingira sitaitisha michango hapa, lakini siku nyingine jamani, tuwe tunakuja na michango. Haimaanishi nikija siku nyingine masaa mimi siendi, alisema michango. Na kwa kuwa jana Yanga Shinda sema sasa kidogo hali ya uchumi ni mtihani. Kwa hiyo sitaitisha.
Hao Wayanga tuchange. Wayanga tuchange.
Leo sitaitisha, nimeshatangaza. Leo siitishi michango jamani. Yanga wasije wakanipiga mawe. Kwa sababu tumetoka kuchangia jana ili timu ishinde, kwa hiyo. Haya, asanteni sana ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kuja na msichoke. Wakati mwingine tutakapokuwa na tumepata uwezo tena wa kuja kushughulika na changamoto nyingine, tutataarifiana. Na watu wengine wanashangaa, kwa nini tu asingeleta kimya kimya? Tunaleta ili wewe uone moja na wewe uhamasike. Maana sasa tungekuja kimya kimya, unajuaje shule imepata mchango? Ili na wewe ukipata huko hela kidogo unaleta mfuko wako hapa wa simenti. Moja. Lakini la pili, sisi viongozi wangu wa chama wako hapa, tuko kwenye utekelezaji wa ilani ya CCM. Lazima tukuambie ni yepi ambayo tumeshatekeleza mpaka sasa na yepi bado tunadaiwa, si ndio jamani? CCM oye! Sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi hiyo mifuko ya simenti, alafu nitaomba viongozi wangu mniruhusu nikishakabidhi niende sehemu nyingine na ratiba ndefu kidogo. Asanteni sana, tutaonana wakati mwingine.
Yetu Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, na kuomba ukamuongoze ukamuishi Bwana, na kuomba ukamwezeshe katika maisha yake aishi, awezeshwe nawe kwa jina la Yesu. Pale atakapokanyaga, ee Bwana, na kuomba ukambariki ukamtakase kwa jina la Yesu, amina.